Miaka 14 baada ya Uganda kugundua utajiri wa mafuta chini ya ardhi yake, bado haijaanza rasmi uchimbaji wake. Matokeo yake ni kwamba matumaini ya kupata utajiri yamezusha mizozo baada ya watu kuhamishwa kutoka makwao, kuwepo ugomvi wa kibiashara na maswala ya umiliki wa mali katika sehemu kuliko na mafuta. Pia kuna wasiwasi kuhusu madeni na hali ya mazingira. Abdu Shakur Abud anasoma ripoti ya shirika la habari la AFP.
Wataalamu wanakadiria kwamba kuna mapipa bilioni 1.4 ya mafuta ghafi chini ya ziwa Albert yenye uwezo wa kuifanya Uganda kwa nchi yenye utajiri mkubwa wa mafuta barani Afrika. Lakini baada ya zaidi ya mwongo mmoja hakuna kisima kilichochimbwa wala kiwanda cha kusafisha kujengwa. John Tundulu alifukuzwa kutoka nyumbani kwake ili mradi uanze kutekelezwa, lakini matokeo yake hivi sasa ni kwamba yuko katika hali ngumu ya maisha.
Will have changed my life because I'm starving. Before that, my life was okay.
Mafuta yamebadilisha maisha yangu kwa sababu nina njaa na ninataabika.
I could even obtain something from that land. I do what and get money, but now I cannot because I don't have where to.
Kabla ya hapa, maisha yangu yalikuwa sawa. Ningepata chakula kutoka shambani mwangu na hata kuuza sehemu ya chakula nilichokuwa nakivuna na kupata pesa. Siwezi kufanya hivyo kwa sasa na sina pa kwenda.
Kampuni ya mafuta za Uingereza, Ufaransa na China zinashirikiana katika uchimbaji wa vitalu vya mafuta katika ziwa Albert inayotenganisha Uganda na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Lakini ukiritimba na mizozo ya mikataba imechelewesha kuanza uchimbaji wa mafuta. Meneja mkurugenzi wa kampuni ya Total, Pierre Jesua, anasema muda mrefu umepita sasa tangu mafuta yalipogunduliwa Uganda.
Mettre je dirais, en production. Quand on découvre des réserves, on espère mettre je dirais, en production 7 à 10 ans après.
Kwa kweli tunapogundua kuwepo mafuta, tunakuwa na matumaini ya kuanza uzalishaji kati ya miaka 7 hadi 10.
Et là, on voit que les découvertes datent de 2006, donc on a quand même accumulé un certain nombre de retards.
Lakini angalia, tangu mafuta yalipogunduliwa mwaka wa 2006 bado tunakabiliwa na vizingiti kuweza kuanza kazi.
Serikali ya Uganda inakadiria kupata mapato yenye thamani ya dola bilioni 1.5 kutoka mafuta kila mwaka, lakini imekuwa ikitekeleza mradi huo kwa mwendo wa polepole, hasa ikichelewa kuweka mikakati ya kiufundi na sheria muhimu kusimamia mradi huo. Msemaji wa mamlaka ya petroli Uganda, Gloria Sebikari, hata hivyo, anasema kila kitu kipo tayari.
But we remain hopeful. The projects are technically ready, but there's still a lot of some of the commercial negotiations are still ongoing, but we remain hopeful because these are projects being sanctioned.
Kiufundi mradi huo upo tayari, lakini bado kuna mazungumzo ya biashara yanayoendelea. Hata hivyo, tuna matumaini kwa sababu huu ni mradi ambao umeidhinishwa kwa miaka 30 ijayo.
Karibu watu 7,000 walifurushwa kutoka mashamba yao ili kutoa nafasi kwa mradi huo kuanza kutekelezwa, hasa kwa ujenzi wa kiwanda cha kusafisha mafuta na uwanja wa ndege wa kimataifa. Baadhi yao walihamishwa kwengineko, lakini umiliki wa ardhi walipohamishwa bado uko mikononi mwa serikali, jinsi anavyosisitiza Innocent Tumwebaze.
They had promised us to come with our land titles to this land.
Walikuwa wametuahidi kutuletea hati miliki za vipande vyetu vya ardhi.
Up to now, we don't own this land legally.
Hadi sasa hatumiliki ardhi hii kisheria.
Up to now, we don't have our titles.
Hadi sasa hatuna vyeti vya kumiliki ardhi.
Jumla ya mashirika 6 yasiyo ya kiserikali yamewasilisha kesi mahakamani nchini Ufaransa dhidi ya kampuni ya Total. Wanasema kwamba kampuni hiyo ilikosa kutilia maanani maslahi ya raia katika sehemu hiyo. Maafisa wa serikali wana matumaini kwamba uchimbaji wa mafuta utaanza katika muda wa miaka 3 ijayo. Kwa sasa ahadi ya Uganda kwamba iko tajiri na uchumi mzuri kwa raia wote wa Uganda inasalia kuwa ni ndoto na ahadi tupu. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika, Washington.